Na hali gani mpenzi mtazamaji wa Jiajiri TZ, karibu tena katika somo lako jipya ukiwa na mwalimu wako na Mtike. Twende tukatekeleze sera yetu ya kwamba ujasiriamali ni msingi wa maendeleo. Leo tunaenda kuangalia somo jingine jipya kabisa la utengenezaji wa tambi za dengu. Tambi za dengu ni kitu ambacho kinatumika katika maana ipo katika bites. Kwa hiyo tutatengeneza hapo, tunaona jinsi gani hatua zote mwanzo mpaka mwisho. Naomba tuwe pamoja katika kufuatilia hili somo tuweze kuelewa na uweze kutengeneza nawe kibiashara, hata kwa kula tu kama sehemu ya familia. Na kwanza kabisa naomba twende tuangalie malighafi yapi ambayo yanatumika katika utengenezaji wa tambi za dengu. Kwanza kabisa unapaswa kuwa na unga wenyewe. Unga wa dengu ni kama huu hapa. Ukishakuwa na unga wa dengu unapaswa kuwa na mashine ya dengu ya kutolea tambi zenyewe. Hii hapa inafunguka. Hii hapa taangalia jinsi gani baadaye inapotumika. Kitu kingine unapaswa kuwa na karai. Karai ni hili hapa. Unapaswa kuwa na kitu kingine ambacho kwa ajili ya kuweza kuchambulia unga wako na kuchapia. Kitu kingine ambacho unapaswa kuwa nacho ni mafuta ya kula. Haya hapa, au kwenye kikombe kidogo nimeweka. Kitu kingine ambacho unapaswa kuwa nacho ni chumvi, tutaweka kiasi. Tutaona hapo mbele kiasi gani tunaweka. Kitu kingine ambacho unapaswa kuwa nacho ni baking soda, hii hapa. Lazima uwe nayo. Unaweza kuwa na pilipili manga, hii hapa. Uwe na pilipili manga kama hii hapa na manjano, haya hapa. Yote tutaweka katika mchanganyiko wetu ili tuweze kuona baadaye itakuwaje na kuweza kupata tambi zetu ambazo ni nzuri kabisa. Hebu tuone hatua nyingine inayofuata kuweza kuangalia jinsi gani kuweza kuchanganya na hatua zingine za mbele zinazofuata. Sasa hivi twende tukaangalie jinsi gani kuweza kuchanganya hivi vitu vyetu au viungo vyetu na kuweza kutengeneza tambi ambayo itakuwa tumeitarajia. Ukishakuwa na unga wako kama huu hapa, hatua na unga wetu hapo, tunaweza kuweka baking powder sasa hivi. Tutaweka tu kiasi, tutaweka na chumvi kiasi, tutaweka pilipili manga, tutaweka manjano, tutaweka mafuta kidogo, unaweza kuweka na maji. Badala hapo utachukua chapio lako na ukaweza kuchanganya ule mchanganyiko wako wote. Changanya hadi ichanganyike kabisa. Kwa hiyo utakuwa unachanganya hivi afu unaongeza maji kadri muda unavyoenda mpaka ilowane kabisa. Changanya kabisa kabisa hadi ilowane yote. Hapo unaendelea kukoroga mchanganyiko wako, utakuwa tayari. Usiwe mgumu na usiwe mlaini sana, kwa sababu ukiwa mgumu hautotoka katika mashine yetu hii hapa ambayo tutatolea baadaye. Kwa hiyo ukishakoroga kama hivi, ukawa tayari umeshauseti hapa tayari. Unaseti, unaweka vizuri afu unaacha kwa dakika kadhaa ili tuweze kujiandaa vizuri kuweka kwenye mashine na kuweka jikoni. Kwa hiyo tuende tukaangalia hatua ambayo inafuata sasa hivi ya kuweka kwenye mashine na kutolea jikoni. Hapa tayari sasa hivi tunaenda kuweka katika mashine yetu hii hapa ambayo tutakuja kutolea tambi zenyewe. Kwa hiyo utakuwa na chota kiasi, unaweka, chota tena, utaweka hivi. Usiweke nyingi sana. Pia utachukua kifaa chako kingine hiki hapa, utakisogezea hivi kwa ajili ya hapo, usifunge, kandamize tu hivi ili uweze kutoa tambi zenyewe.
Utaweka hivyo, utakandamiza kabisa hii mashine. Mkono wako wa kushoto ambao umeshika mashine inabidi ukandamize kwa nguvu. Hivyo ikiisha utaweka tena mpaka pale mchanganyiko wako utakapoisha. Utaacha hapo ziive.
Ndio tunavisubiria. Kuna muda vile
Naiva, utaweka zingine katika mashine kama hii hapo, utasubirishia hizi hapo zikavoiva, utaweka hizi hapa. Utatesti kama zishaanza kupata ugumu fulani chini, utaweza kugeuza. Hizo zinaanza kuiva iva sasa hivi. Utaacha ziendelee kuiva kwa dakika kadhaa, zikiwa tayari utaziepua. Hapo tukiangalia tambi zetu tayari zishaiva, sababu zishaanza kuelekea ubrown fulani. Kwa hiyo utaziepua. Hapo tayari, hapo zishaiva, ziko vizuri, tamu kweli kweli. Kama kutakuwa na zingine ambazo zimebaki, na kwa hiyo kama unataka kuweka kwenye karai au kuendelea kupika, inabidi hizi zote ndani ziondolewe ili uweke zingine mpya, kwa sababu ukiziacha hivyo zitaungua na zikatoa rangi ambayo sio mzuri na hazitakuwa tamu. Kwa hiyo inabidi ujitahidi utoe zote, sije zikakusumbua baadaye. Zingine kisha awamu ya pili au ya tatu moto unakuwa mdogo, kwa sababu hapo sijui ikakurukia usoni ikawa changamoto. Kwa hiyo inabidi ujitahidi moto uwe wa wastani tu, usiwe mkali. Nyingine tumeshaziweka, hiyo raundi nyingine tumeshaziweka. Tutaacha kama zile za mwanzo ziive na kuzigeuza hadi pale tutakapofikia hatua ya brown, tutaziepua kwa maana tayari. Kwa kuna wengine ambao umebaki tutaweka, tutakuja kumalizia na kila kitu kitakuwa vizuri. Hapo zimeiva dengu zetu, unaweza kuzitoa kuweka kwenye chombo chetu cha kupakia. Chuja mafuta kiasi. Unaweza ukawa na chombo ambacho kinaweza kupitisha mafuta hapo chini ili tambi zako zisiwe na mafuta ambayo itakuwa imeganda katika tambi zako za dengu. Utafanya kama hatua za mwanzo kwa mantiki ya kwamba utoe zote zilizopo katika karai, alafu baadaye ndio uweke zingine, sije za mwanzo zikaungua zikakosa ladha. Kwa hiyo utazichuja zote zitoke au ziondoe katika karai letu, baadaye utaziweka zingine.
cheki anavyo.
Utaweka hiyo raundi ya tatu hiyo, ndugu mtazamaji. Angalia jinsi ya ushikaji wa mashine hii hapa ambayo nimeshika huku chini huku. Inabidi ushike na kitako cha ile ambayo inatolea tambi zetu, sije kachomoka kwa sababu huku nakandamiza kwa nguvu. Kwa hiyo inabidi hapo jiongeze, sije kasukia kifaa kipo katika mafuta.
Ukiendelea kuweka tambi zako, angalia zisije za chini. Unamaliza kuweka afu za chini zimeungua, kwa hiyo unaziboost kidogo, unaendelea kuweka.
Au.
Hapo ndo tunamalizia utengenezaji wa tambi zetu za dengu. Kama mgeni usikose kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Jiajiri TZ ili uweze kupata notifications ambazo zitakuwa zinafuata, au kila tukipakia video uweze kuipata na kuweza kunufaika na video zetu. Ukishaweka hivyo, usisahau kugeuza tambi zako ili uweze kupata kitu ambacho ni bora zaidi na zaidi. Hapo tutaacha iendelee kuiva kwa muda dakika kama 3 hivi, na baadaye tutaepua, kila kitu kitakuwa tayari. Asante sana. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Asante sana.